Sasa akitokea mtu kwa hoja zake dhaifu anasema kwamba CCM inabeba watu, sasa kila mtu ana uhuru wa kuzungumza, lakini sisi hatuwezi kujibu hoja dhaifu. Sisi tunajibu hoja nzito ambazo zinakwenda kutoa majawabu kwa Watanzania. Wajibu wa CCM ni kutatua kero za wananchi, sio kujibishana mitandaoni. Kwa hiyo kila mmoja ana uhuru wa kuangalia, lakini still bado nakwambia matamanio ya wananchi wa Tanzania ni kuona CCM inaendelea kutawala. Lakini jambo la mwisho ni kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa ni kiongozi wa mfano. Chukua marais wote wanaogombea kwa vyama vingine, mlinganishe na Dr. Samia, hakuna anayemfikia hata kwa robo, hayupo. Hakuna mwenye uwezo. Daktari Samia kwanza ana uzoefu ndani ya Chama cha Mapinduzi, ana uzoefu ndani ya serikali, ana uzoefu ndani na nje ya nchi. Sasa huyu maana yake ni heavyweight champion. Huwezi linganisha na wapiganaji wadogo wadogo ambao hawana sera, hawana hoja, hawana mambo ya msingi ya kuaddress. Lakini kubwa, tutafanya kampeni za kistaarabu, kampeni za utu, kampeni za kiungwana, na ndio maana hujasikia kuna matusi, kuna kejeli, kuna vijembe. Sisi tunaenda kuambia Watanzania tunaenda kuwafanyia nini, na kupitia ilani ya uchaguzi ya mwaka 25 2030 imetafsiri mle CCM inakwenda kufanya mambo gani na itakamilisha mambo gani. Awamu iliyopita, utawala wa miaka 4 wa Mheshimiwa Rais, tumeona ilani ya 2025 imetekelezwa kwa zaidi ya asilimia 95. Mengine yaliyobaki ni madogo madogo yanakamilishwa. Sasa kwa nini wananchi wasipende CCM?